Fanya miamala, tutakusurprise na mazawadi kibao. Msimu huu wa sikukuu umeboreshwa. Kila siku kuna cash prizes, smart TV, boda boda mpya kila wiki, na nini zaidi, kila mwezi bajaji tano na gari mpya Mazda CX-5. Pakua my Airtel app, fanya miamala, ongeza nafasi ya kuzungusha, ushinde.
Mambo vipi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Hali Halisi. Mimi ni Violet Elbariki.
Na mimi ni Alois Sazia.
Kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa Digital Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
Kipindi hiki cha Hali Halisi ni mpango wa kidijitali na imelenga kuwajengea uelewa wananchi, kukuza ufuatiliaji wa taarifa za vyombo vya habari, kupata kuelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na kugundua fursa na hatari zilizopo katika maendeleo haya makubwa ya kidijitali, kwa pamoja kujenga na kuleta hamasa kwa wananchi katika kuleta mabadiliko chanya kupitia uelewa wa taarifa mbalimbali za vyombo vya habari, hasa katika maeneo ya vijijini na mijini.
Kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 6:30 mchana mpaka saa 7 kamili mchana, hapa hapa Triple A FM 88.5, redio inasikilizwa zaidi.
Yo, yeah, Jumamosi nyingine tena tunakutana leo tarehe 18.
Ya, siku zinakimbia.
Ah, vibaya sana.
Kesho kutwa tunashangaa tushafika nusu mwaka.
Mwezi ume Siku zinakimbia kweli, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Mungu, afya njema.
Ya.
Hilo ndo jambo la msingi. Jana nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja anaumwa kidogo.
Mhm.
Nikamwambia da bwana, na wiki nzima bwana nimeumwa hapa. Nikamwambia uko ndani? Nikamwambia aisee, pole sana, mambo yangu yamekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mzee, acha tu, yani afya ni muhimu sana, umeona
Na kweli, yani unajua watu wanashindwa kuelewa. Yani sometimes unasemaga katika mahitaji yako kitu cha kwanza tukao kumwomba Mungu ni kuwa na afya njema.
kabisa.
Hayo mengine yatakuja tu, lakini ukishakuwa unajua, ukishakuwa aloi na afya njema kila kitu unaweza kufanya.
You know that ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyokuwa.
Mhm.
Vipi lakini, how is your weekend?
Namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa, mafua mafua kidogo, lakini naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Naona kinakwenda sawa.
Yeah.
Najua wewe ni mchakarikaji, utakuwa labda ulikuwa uko shambani au mifugo haijakaa vizuri, kwa hiyo inawezekana imekusababishia hali kidogo ya mafua.
Ehe. Yeah, mambo mengi. Naivua tena.
You know that.
Yeah. Mhm.
Ehe. Lakini kila kitu kiko poa.
Yeah, namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa kabisa.
Oh yes. Aule, hii ni Hali Halisi kupitia Triple A FM, radio inayosikizwa zaidi, na kila Jumamosi kuanzia saa 6:30 mchana tunakutana hapa kwenye nusu saa moja nzuri ambayo kiukweli inatufanya sisi kuendelea kuelimishana kuhusiana na masuala ya kimitandao ya kijamii na vitu vyote vinavyohusiana na mifumo yote ya kidijitali.
Mhm. Mm. Yeah.
Digital.
Yeah. Na ndo kitu cha muhimu sana kwa sababu ndo maisha ambayo tunaishi sasa hivi na ndo maisha ambayo vizazi vyetu naamini kwamba vitaendelea kuishi.
Yeah.
So ishu ya mtandao ni kitu ambacho kinazidi kukua na kinazidi kuwa na mambo mengi zaidi tofauti na vile ambavyo tunafikiria, kwa sababu hii issue ya mtandao ilipoanza kuja tulikuwa tuna uelewa mdogo, lakini jinsi mambo siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika.
Mm-hmm. Zaidi kabisa. Yeah.
So elimu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana na kwa kiwango kikubwa sana.
Yes.
Na uzuri wa elimu ya mtandao sio tu useme kwamba inapatikana kwa wasomi, hapana. Elimu inahitajika kwa watu wote, kwa sababu watoto siku hizi wanatumia mitandao ya kijamii.
Mm. Watu wote tumia. Yeah. Kabisa. Kabisa kabisa.
Unakuta hata bibi yako babu hajasoma, lakini lazima utamkuta huko akitumia hayo mambo.
Eh. Alafu unajua bwana, mi kitu kimoja ambacho nimekifurahia kuhusiana na Mungu jinsi ambavyo anavyofanya.
Mm.
Inawezekana hata kama hujaingia darasani sana na kadhalika, ukishakuwa na internet unaweza kufuatilia mambo mengi mazuri ya kimsingi kabisa, na ikafanya dunia ikawa ya kwako kwenye kiganja chako, na ukajikuta unaendana na wasomi ambao wameingia darasani miaka mingi.
Mm. Kabisa. Mhm. Mhm. Kabisa.
You know that.
Kabisa. Mhm. Na
Sasa kipindi hiki ni sehemu ya mpango wa ushirikiano wa Digital Tanzania kupitia shirika la Tech and Media Convergency kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani Tanzania kwa ushirikiano wa idara ya ofisi ya masuala ya Afrika nchini Marekani.
mhm.
Yeah.
So Hii issue ni kubwa sana na ni pana sana, ndio maana pia sometime tunajitahidi sana kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa ajili ya watumiaji wa mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kitu ambacho hakiepukiki na ni kitu ambacho lazima kila mtu atumie.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni lazima pia uwe mtumiaji uweze kupata elimu zaidi ili uweze kunufaika na mtandao, kwa sababu ina faida.
Exactly.
Hakuna chochote ambacho tunakifanya hapa duniani hakina faida. Kina faida, lakini pia kina hasara yake.
Kabisa.
So ndo maana tunatoa elimu ili uweze kuipata faida zaidi kuliko hasara.
Hasara.
Yeah.
Leo tunazungumzia kuhusiana na kuripoti uhalifu mtandaoni nchini Tanzania.
Mhm.
Kwa kadri jinsi ambavyo tunavyotumia mitandao kwenye mawasiliano, biashara, kuweza kujifunza, kupata masuala ya burudani, kunakuwa na tatizo pia kubwa.
Mhm.
Kumekuwa na udanganyifu kwenye mitandao, wizi wa utambulisho, udukuzi, zinaitwa hacking.
Mhm.
Mtu anaweza akahaka akaunti yako ya Instagram ama hata akahaka akaunti yako ya Facebook ama ni TikTok na kadhalika.
Yeah. Mhm.
Na kunakuwa pia na unyanyasaji kwenye mitandao, zile bullying na kadhalika, na changamoto ambazo zinawakumba watumiaji wengi sasa hivi.
Mhm.
Na kwa mfano mimi ni muhanga, unaweza kawa nilikwambia nishai kuagizia kitu kwenye mtandao and then yule mtu akawa anaongea, yani yuko very smart, yani ukiweza kusema, ukisikia tu sauti unasema yes, ngoja nimtumie nusu nione kile ambacho anakifanya.
Mhm. Mhm. Unasema yes.
Baadaye yule mtu ana ile simu anakuwa hapokei, umeona?
Mhm.
Na unaagizia labda tena, niliagizia kitu Zanzibar, akaniambia bai saa 1 kuna ndege ya saa 1:30 inaingia.
Mhm. Yeah.
Sasa nikapiga simu kwa mtu akaniambia kweli kuna ndege fulani fulani itaingia saa 1:30 na nini na kadhalika.
Mhm.
Wanajua mpaka ratiba za ndege ili kudanganya watu kwamba hicho kitu nakitoa Zanzibar kitafika Arusha baada ya muda fulani.
Kinakuja muda fulani. Yeah.
Umeona, hiyo ni na nifikiri tu sijui ilikuwaje, nishai kusimulia hiyo story eh?
Mhm.
Vitu kama hivyo, lakini baadaye nikaamua kwenda kuripoti polisi, na polisi wakaniambia kuna kitengo maalum ambacho kinahusika na masuala ya uhalifu mtandaoni.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kesi kama ya kwako tumekushawahi kuzipokea bwana. Kuna jamaa mmoja ukiagizia kitu kutoka Zanzibar ndo tabia yake.
Mhm.
Na namba wanabadilisha. Ukiona namba imeshafungiwa na TCRA wanabadilisha.
Wanabadilisha.
Na mara nyingi hata ukiwaripoti Instagram kwamba huyu mtu anafanya hiki na hiki na hiki, Instagram sometimes wale sijui wanatumia ni robot sijui ni nini, inachukua muda mrefu mno mpaka ile akaunti ifutike.
Mhm.
Unakuta akaunti ina followers zaidi ya 250,000. Kwa yule mtu unamwamini followers 250,000. Kuna wengine ambao wanafanana wale wanaitwa rafiki yake anakuwa ni rafiki yake. Kwa hiyo unakuta mtu amefollow zaidi ya watu 10, 15.
Mhm. Yeah, ehe.
Unaona hii akaunti kweli iko poa.
Na yeah.
Kumbe ndo akaunti ya watu wanaibia hela.
Ni hatari sana.
Hatari sana.
So na ni kitu ambacho pia kimewakumba watu wengi sana, lakini pia hii ndio imekuwa changamoto. Unakuta mtu anakutana na issue kama hii hajui pa kuripotia. Mwingine anasema namwachia Mungu tu.
Mungu namwachia hiyo.
Mungu anamwachia Mungu, hataki mambo mengi. Lakini pia kuna namna ambavyo pia unaweza, mtu kama ambaye umekutana na jambo kama hili, kuna namna ambavyo pia unaweza kufanya ili basi kuweza kupata msaada wa haraka au kutoa taarifa, kwa sababu mwingine anaweza kufanyiwa kitu ambacho sio kizuri, unyanyasaji wa kijinsia, lakini anashindwa namna kuweza kuripoti.
Na kuripoti.
Ya anasema tu basi tuachane nayo, anashindwa namna, wakati kuna namna nzuri tu ambayo unaweza ukaripoti na ukapata msaada na ukasaidika, lakini pia mtu yule akaweza kuadhibiwa.
Namwachia unaweza ukaripoti.
Unajua sometimes mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba mtu mwingine anaweza akafikiri kwamba labda mtu aliyenifanyia kitu kama hichi, aliyenizalilisha mtandaoni yuko mbali, so anafikiria kwamba mpaka niweze kupata msaada, mpaka yule aweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Akachukuliwa hatua za kisheria.
Anaona kama ni mlolongo mrefu, au anaona ni situation, let's say kwamba yuko Arusha, mwingine yeye alimfanyia hivyo, alimzalisha yuko Mwanza, anasema mbona kuna umbali, lakini pia anashindwa kutambua kwamba mkono wa serikali unafika popote bwana.
Mrefu. Yeah. Popote. Haya, tutumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kama we ni mtu ambaye ulishai kutapeliwa na je, hukuwahi kujua unasema ambao unaweza kuripoti. Ehe, kuna watu wengi ambao wametapeliwa kwenye mtandao, wametapeliwa kwenye simu, lakini hawajui ni sehemu sahihi ambao wanaweza kuripoti either zile namba ambazo zimefanya utapeli ama zimefanya uhalifu.
Mhm. Mm.
Umeona, namba unakuwa nayo inakupigia simu, halo, naitwa fulani bin fulani, mwanao amedondoka hivi na hivi na hivi shuleni, tunaomba ututumie kiasi fulani ili adondoke.
Mhm.
Ile namba inakuwa, wanakuwa na namba nyingi, registration ni nyingi za namba, na wengine wanatumia vitambulisho vya watu kufanya
Sana sana sana.
Vitu kama hivyo ya.
registration, kufanyia usajili, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hizi kadi zetu inabidi tunazo makini. Anakuja ndugu anakwambia naomba unisajilie line kwa kitambulisho changu, alafu mwisho wa siku anaenda kapiga tukio huko
Sana. Na nafikiri pia na ni kitu ambacho pia kiruhusiwe. Ya ishu yako, kadi yako ni ya kwako mwenyewe, unatumia kwa matumizi yako binafsi.
kabisa ya kwako mwenyewe.
Na ndo hii pia inatokea kwa sababu let's say kwamba mtoto hajafikisha miaka mingapi, ndugu yako mdogo wako hajafikisha miaka 18 na anahitaji kuwa na simu. Hii ndo issue ambayo kwamba lazima utamsajilia.
Utamsajilie
Sasa yeye matumizi yake yakoje? Nakumbuka mtu huyo pia, mdogo wako ndugu yako ana marafiki.
hapo sasa.
Na kuna ile issue ya kuazimana simu ile.
Simu.
Ya, unajua unapomwazima mwenzako simu kitu gani anaenda kufanya? Ya, vitu kama hivyo.
Au umeuza simu. Kuna mwingine ameuza simu alafu zile password nini inaitwa ile uja log out kwenye social media zako, wanakuta wanafanya wana hack zile account.
Kabisa.
Kwa unajikuta umeuza simu somewhere alafu unashangaa account yako ya Instagram inachezewa bila wewe kujua.
Ya.
Unashangaa Lakini siku hizi details zote ziko kwenye line yako ya simu.
Ya, issue kubwa ndo hiyo.
Kwa hiyo unakuta line inakwambia kwamba, ama ukiona kwenye email address inakwambia kuna mtu labda anachezea account yako.
Hata hii imetokea kwenye mambo ya magrupu ya WhatsApp. Sometimes unaweza mkaa labda mko kwenye magrupu, si unajua sana sisi kama sisi unakuwa na magrupu tofauti tofauti mengi.
Yeah.
Sometimes unakuta mtu anakuambia kwamba si ukitoa shilingi kadhaa, si 5,000 unapata si milioni 5. Sasa wengine wanakuambia kwamba usifungue au usibonyeze hiyo linki kwa sababu huyo ameshahakiwa. Alafu sasa cha ajabu sasa mtu akisema hivyo, yule yule tena ambaye ametuma hiyo message anajibu hapana, ni ukweli. Unajua kabisa tu kwamba mtu ambaye hana elimu si anaweza kaamini kwamba ehe,
Umeona Inakuaje? Ulishai kufanyiwa utapeli na hujui mahali ambako unaweza kuripoti hizo namba zinazokufanyia utapeli? Tunakuuliza ilikuwaje?
ilikuwaje,
Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi SMS kwenda namba 0782685925. Namba ni 0782685925 ndo namba kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi. Tuambie, baada ya kufanyiwa utapeli, wale matapeli wanaopigiaga simu watu, je, unajua mahali sahihi ambao unaweza kuwaripoti?
hatua gani we kama wewe ulichukua baada ya ku
Ushawahi kuzichukua? Kufanyiwa hizo? Make namba hizi ni nyingi na wamejaa, wako wengi wanapiga simu.
sana sana sana. Yaani mtu unamkuta yuko smart anazunguka mjini, lakini kumbe kazi yake ndio hiyo.
Alafu unajua mimi bwana, kuna kitu kimoja ambacho waga nashindwa kuelewa. Hivi wewe unawezaje kupiga simu customer care? Hawana hata ile customer care. Unajua kuna sauti mtu anafundisha zile customer care zao service zile nani kwenye hawa watu wa telecommunications.
Yeah, ehe, yeah.
Kuna tune fulani ukisikia unasema huyu kweli ni customer care. Umenyelewa? Au labda anakupigia simu umeshinda gari, unajua kabisa hii tune ukisikia hivi. Yaani kuna sauti fulani hivi ukisikia tu ile unajua kweli hii call representative, you know that hapo.
Au ni customer care. Yeah.
Haya. So hello, mtu anakoroma hivi ndo customer care.
Like serious, nasema jamani jamani jamani.
Mimi naambiaga kata. Kata kata kata, endelea na mambo yako.
Alafu ana tabia, kuna hela imeingia hapa, siku na hela nimekutumia, siku na nini, kuna nini, alafu wakaona kwamba hiyo itakuwa imeshagundulika, wanarudi sasa tena kwenye ishu ya watoto shuleni pamoja na wagonjwa. Unakuta anakuambia sijui mi daktari, sijui mi nini, unakuta mi mwalimu. Yaani wanafanya vitu vya ajabu sana sana sana. Hebu imagine sasa mzazi unapigiwa, alafu sasa wewe uko na mambo yako mengine. Unapigiwa ishu ya mtoto wako. For sure mzazi haezi akaamini kwamba sijui ni utapeli. Ni lazima atareact na ataanza sasa kama ni ameambiwa tume hela ni lazima ataituma kwa sababu amesha react, ile pressure imeshapanda, anawaza mtoto wangu, anawaza si imekuaje, baadaye kija kujua ni utapeli.
Itakuwaje? Ni utapeli.
So ni kitu ambacho sio kizuri kwa kweli. So wazazi yani kwa ujumla ni watumiaji wa mitandao wawe makini sana pindi wanapotumia mitandao ya kijamii.
Haya, tupigie simu kama unajua ni mahali gani ambapo unaweza ukaripoti na umesha experience hiyo kitu kwenda namba 0743021021. Laini zetu nafikiri sijui zitakuwa iko sawa bwana.
Yeah.
Namba ya kuweza kupiga simu hapa studioni ni 0743021021. Namba ni 0743021021 ndo namba ya kuweza kupiga simu, and then Kutuma ujumbe mfupi wa maandishi SMS kwenda namba 0782 685925. Ulishakutana na matapeli kwenye mitandao ama wale wanaopiga simu wanatapeli pesa kwenye simu? Na je, unajua mahali ambapo unaweza kuripoti hizo namba? Namba ni 0782685925. 0782685925 ndio namba kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi.
Yeah.
Twende mtaani. Ndio?
Yeah.
Haya, ngoja tumsikie Mama Jeni hapa.
Kwa jina naitwa Mama Jeni, natokea Ngaramtoni. Mara nyingi huwa matapeli huwa nakutana nao mtandaoni. Mtu anataka kupigia mwanao anaumwa, tuma pesa, kiasi cha pesa haraka iwezekanavyo. Lakini mimi huwa nawakatia na nikisha nawaambia tu, unajua unaongea na nani?
Haya, ngoja tutaendelea na Mama Jeni, kuna simu imeingia.
Kwenye line ya simu, halo.
Hello? Ah.
Okay. So ishu kubwa sana ni kuhakikisha bwana tunakuwa makini. Yaani na leo nikwambie kitu, kwenye hii dunia mna cha bure. Unajua ile issue kwamba sijui ukituma kiasi fulani unapewa kiasi kingi, yeye ametoa wapi hiyo? Wewe utume 5,000 akupe milioni 5, yeye ametoa wapi?
Si ndio hapo. Inaanzia hapo. Haya, tuambie kwenye ujumbe mfupi wa maandishi message tutumie tu kwenda namba 07. Kama simu inagoma kuna SMS message, tuambie unajua mahali ambako unaweza kuripoti matapeli? Namba ni 0782 68 59 25. 0782 68 59 25. Tuambie. Haya, sikie.
Yeah.
Hello?
Halo, salama.
Habari? Ongea. Aha.
Naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu?
Ongea na Kennedy kutoka Arusha.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mshakutapeliwa? Eti. Haya.
Okay.
Haelewi. Tuambie ni mahali gani ambako unaweza ukahisi kuripoti au kwa ripoti matapeli? Unajua?
Halo, halo.
Habari ya mchana.
Salama, naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Joyce kutoka Ilikimisango.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Je, umeshawahi kutapeliwa?
Nimetapeliwa na watu wanaokuja kusema tunajenga mnara.
Mhm.
Mara ya kwanza wamekuja wakanitapeli shilingi 20,000.
Mhm.
Mara ya tatu wakaja wakanitapeli shilingi 50,000.
Mhm.
Sasa hivi nikimpigia simu hataki kupokea simu yangu.
Mnara? Mnara kiaje?
Ndio.
Mnara kiaje? Hebu tufafanulie kidogo.
Wamesema sisi ni watu wa kujenga mnara.
Oh,
Walikupigia simu?
Wamekuja mpaka hapa nyumbani.
Oh. Hiyo sio mtandaoni, hiyo ni physically.
ni hatari.
Pole sana. Sasa si hapo nyumbani kuna ofisi za serikali za mitaa?
Zipo, lakini nikimuuliza wakala wengine wananiambia kwamba mama umetapeliwa.
Walijidai wanapima pima wanataka mnara wa simu.
Wamesema kabisa hapa kabisa inawezekana iweke mtandao.
Oh, oh, hiyo ni mbaya.
Lazima ushirikishe watu wa serikali za mitaa mama. Alafu hiyo ni mikaki sera. Mbona hiyo ni issue nzito kidogo eh? Imekaa sasa fish.
Ni nzito kabisa na nimeenda kutoa hela wapi kwenye kikoba.
Ah, ah.
Yaani wewe ndio utoe hela kwa ajili ya kuwapa ardhi yako?
Ndio amenipigia simu kutoka Tanga.
Mhm.
Wakaniambia mama
Mm.
tumegoma njiani na tulikuwa tunatoka huku Tanga kuja kwako.
Ndio.
Wakaniambia naomba ututumie shilingi 50,000 tukanunulie mafuta.
Mhm.
Nikaenda nikakopa hela kwa jirani wakaninyima, nikaenda kutoa hela kwenye kikoba.
Mhm.
Nikaenda nikatumia.
Mm.
Kesho nikimpigia simu kwenye hizo namba walionipigia wanapohitaji hela,
Ndio.
namba haipatikani.
Aha, sasa hiyo namba ulishai kujaribu mara kadhaa na kadhaa?
Nimejaribu kabisa, lakini sasa hivi nikipigia hizo namba haipatikani
Je, umeshawahi kujaribu kuipiga hiyo namba kwenye namba nyingine tofauti na hiyo ya kwako?
kabisa. Mama, najaribu kila siku, lakini sasa hivi haipatikani.
Aha, sasa namba kama hiyo ukiangalia unahisi kwamba imesajiliwa na jina linakuja nani? Ushai kujaribu?
Sijawahi kwenda mahali popote, nilikuwa tu juzi nilikuwa nataka nikajaribu polisi.
Ndio.
Aha, polisi wakasema nini?
Sijawahi kwenda polisi, ndo nataka nimesikia sasa hivi taarifa yenu, nikasema hebu ngoja niombe utetezi kutoka kwenu.
Haya, sawa. Asante basi kana sisi kuna mtu hapa atatupa, mtu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania atakwambia namna ya kuweza kufanya.
Na jina inakuja Jmo aliyochukua hela yangu.
Okay mama, endelea kwa pamoja nasi pia utamsikiliza meneja wa TCRA hapa muda si mrefu atazungumza na atakupa ufafanuzi vizuri zaidi.
TCRA atakwambia.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana.
Aya.
Yupo hapa. Tumeuliza kwa wale ambao wameshawahi kufanyiwa utapeli. Kuna message hapa. Je, ushawahi kufanyiwa utapeli na unajua mahali sahihi ambapo unaweza kuripoti?
Hiyo siku ya kwanza kwanza uliofanyia utapeli ilikuwaje? Na ni hatua gani pia ambayo wewe kama wewe ulichukua?
Kwenye mtandao ulizichukua? Tuko kwenye maisha ya kiteknolojia na sisi tumelenga mifumo hii ya kidijitali kwenye hivi vipindi maalum ambavyo tumevitenga.
Sana.
Je, ulishawahi kufanyiwa utapeli na hujui mahali ambako unaweza kuripoti hizo namba ambazo zimefanya utapeli? Haya, tutumie ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0782685925. Vai, kuna SMS hapa.
Yeah.
Wakati tunasubiria simu yako pia ambao utaipiga kwenda namba 0743021021. Ngoja twende mtani afu tutarudi kwenye message.
Kwa jina naitwa Mama Jeni, natokea Ngaramtoni. Mara nyingi huwa matapeli huwa nakutana nao mtandaoni. Mtu anaweza akakupigia, mwanao anaumwa, tuma pesa, kiasi cha pesa haraka iwezekanavyo. Lakini mimi huwa nawakatia na nikisha nawaambia tu, unajua unaongea na nani? Nawaambia unaongea na mkuu wa kituo, unashangaa tu amekata simu. Kwa hiyo huwa nawaacha kwa staili hiyo, sijawahi kuwaripoti popote haraka iwezekanavyo. Lakini mimi huwa nawakatia na nikisha nawaambia tu, unajua unaongea na nani? Nawaambia unaongea na mkuu wa kituo, unashangaa tu amekata simu. Kwa hiyo huwa nawaacha kwa staili hiyo, sijawahi kuwaripoti popote wala sijawahi, yaani mimi namalizanaga nao hewani.
Kwa hiyo unawaambia wewe ni mkuu wa kituo.
Nawaambia mimi ni mkuu wa kituo. Unajua
Haya, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na watu wa matapeli?
yaani mtu anapokuambia tuma hela kiasi fulani, jaribu kwanza kuangalia ni nani, kwa sababu mwingine anaweza ukawa kwa zile stress za haraka haraka ukajua alikuwa na ndugu yangu ni mgonjwa, ukamtumia, kumbe ni tapeli. Kwa hiyo kuweni makini, mtu anapokupigia simu kwanza jaribu kuuliza wewe ni nani na unasemaje. Sasa pale unapoanza kunanili kukimbia na kwenye M-Pesa sijui kwenda kutafuta wakala ukatume hela, saa ingine unaibiwa hivi hivi. Kwa hiyo tuweni makini.
Asante.
Haya.
Haya, umemsikia eh?
Yeah. Mambo ni hatari.
Anajifanya mkuu wa kituo hapa. Mama anasema yeye ni
Yeye kaamua kujiongeza kwa staili hiyo. By the way, hao watu wamekuwa ni tatizo kwa sababu nasema ni tatizo kwa sababu sio wote ambao wana elimu. Hiyo sasa ndio inakuwa changamoto tena sana, hasa kwa watu ambao wametuzidi umri, nikimaanisha kina mama zetu, baba zetu ambao hawajapata elimu. Pia kuna vijana ambao pia hawana hiyo elimu. Lakini usisahau pia, mbali na kwamba mtu mwingine ana elimu, lakini unajua mambo ni mengi. Yaani unaweza kuwa umekaa hapa lakini kichwani una vitu vingi sana unavifikiria, kuna mambo unataka uweke sawa, kuna hii hajakaa. Sasa mtu kama huyo anakuja kukupigia simu katika situation kama hiyo ulionayo. So sio rahisi kuanza kumfikiria kwamba ni tapeli. Alafu ukiangalia sasa vitu ambavyo vinakuzunguka, mbona kama anachokizungumza kinaendana na mazingira ambayo niko nayo mimi.
Na mazingira
So inakuwa ni rahisi mtu kuweza kutuma pesa, lakini baadaye ukitafakari, mbona ni tofauti ya.
inakuwaje? Haya, kuna message hapa anasema mimi nilishawahi kutapeliwa shilingi milioni 5. Nilivyouliza wakaniambia hivi milioni 5 ni 1 2 3 4 8 milioni 5. Nikauliza wakaniambia nimetapeli tena, nienda kukopa sijaelewa. Nilivyouliza wakaniambia nilishawahi kutapeliwa milioni 5. Natapeliwaje?
Kwenye issue gani kwanza?
Hajajielezea vizuri.
Hebu ndugu yangu tuelezee vizuri, hiyo milioni 5 ulitapeliwaje?
Yaani kwenye mazingira gani?
Yaani kwenye mazingira yapi hayo?
Maana da mtu mtoe usahau milioni 5 mpe mtu. Utakuwa na mabilioni huko ndani.
Okay.
Nishai nafikiri SMS yake tena hapa, hii kitu yetu leo hapa. Haya, tunaendelea. Utatupigia pia simu kwenda namba 0743021021. Leo tunazungumzia ulishawahi kuripoti uhalifu wa mtandao pindi ambapo unahisi kuna utapeli unaendelea?
Utapeli umefanyika.
Na unajua ni mahali gani unaweza kuripoti? Kwa majina anaitwa Godi, yeye anatokea maeneo ya Ngaramtoni. Mi natumia kwamba tutumie, alisema nitumie 100,000, mtoto anadaiwa ada kwenye namba hii, lakini wamenyamaza tu, maana najua ni matapeli. Anasema walinyamaza tu.
Na wamekuwa na tabia pia kutuma message.
Tutumie kwenye namba hii.
Nitumie kwenye namba hii, lakini pia wamekuwa na ile issue ya mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba.
Haya, mi nimetapeliwa 300,000, wakaniambia nipike uji nipeleke shule. 300,000 upike uji nipeleke shule. Watu wana mbinu nyingi sana, eh?
Sana.
Mbinu ni nyingi, watu wana mabilioni ya mbinu.
Yaani mtu anaamka asubuhi anakaa na tafakari namna kumtapeli mwingine.
Je, swali ni kwamba unajua ni mahali gani ambapo unaweza kuripoti
baada ya kutapeliwa?
Baada ya kutapeliwa?
Ni kitu hatua gani ulifanya? Yaani wewe ulichukua hatua gani? Je, ulienda polisi? Ulienda kwa mwenyekiti, kwa mtendaji?
Unazijua hizo mamlaka rasmi? Ni wapi ambapo unaweza kuripoti uhalifu mtandaoni? Kwenye mtandao unajua mamlaka husika?
Maana pia hii imekuwa ni issue kubwa sana. Na pia amekuja juzi kati hapo amenitumia message, ameniambia kwamba mimi mama mwenye nyumba yako na kukumbusha ile kodi naomba unitumie kwenye namba hii. Nikasema mambo ya mama mwenye nyumba tena, wakati mimi mwenyewe ndo mama mwenye nyumba.
Ya nyumba.
Nikasema hii hatari sana.
No.
Yaani nilipe kodi, yaani kwangu nilipe kodi jamani.
Aya, sawa. Tunaenda na aya. Kumbe kuna mpaka udanganyifu wa benki na pesa.
Yeah, mambo ni mengi sana sana. Yaani unajua issue kubwa ni kwamba hawa watu wanapita kila engo.
Uhalifu wa kifedha, ikiwa umeshadanganywa kupitia M-Pesa, labda umedanganywa, watu wanataka kutumia kwenye pesa, na kupiga simu, huduma kwenye mtandao husika. Mtandao husika labda kama ni mtandao fulani na fulani na fulani wanatakiwa kupiga simu. Je, haya yote jamani mnayajua kwamba unatakiwa uripoti wapi kwa hao matapeli
Yeah. Baada ya kutapeliwa au kuhisi kwamba nimetapeliwa, hapa nimetapeliwa, ni wapi ambapo natakiwa kwenda kuripoti?
na nimetapeliwa? Haya, 0782685925. Namba ni 0782685925. Unajua sasa hivi kuna kitu kimoja rahisi sana. Kitu chenyewe kila line ni lazima ifanyiwe usajili.
Ndio.
Na ukishafanya usajili maana yake utaweka information zako pale za majina.
Yeah.
Sidhani kama sasa hivi kuna line ambazo zinashindwa kufanyia usajili. Bado.
Zote zimefanyiwa. Na kama umegundua kuna kamchezo fulani hivi kwa hao watu ambao wanasajili line. Kuna wale wanaopita pita kwa mitandao barabarani wapi huko ya. Unajua sijui ni wanaangalia na aina ya mtu, sijui wana, yani sijawaelewa, lakini pia wakikusajilia wanakuambia pia hebu niambie namba yako ya siri ambayo unataka kuiweka.
Na sio hilo, namba ya siri ambayo unataka kuiweka, na pia
Na
unaweza ukawa na kitambulisho, zile namba za kitambulisho akaenda akamsajilia mtu mwingine.
Yeah. Kwenye meza.
Mimi kuna siku nimeshangaa, kuna sehemu nilipiga simu hapa. Nilienda kwenye nani, kwenye zile namba, kuna menu hapa ambao unaonyeshwa kwenye mtandao, nafikiri ni mtandao fulani na ambao nautumia mimi. Inakuonyesha namba ambazo umefanyia usajili kupitia kitambulisho chako.
Yeah.
Nikakuta kuna namba moja ya ziada, nikasema hii namba mbona mimi sijui? Na imetumika zaidi ya mwezi. Nilichokifanya kwanza, nakumbuka nilienda kwenye mtandao husika. Nikamwambia naomba mfunge hiyo line.
Nikatoa kitambulisho changu, akaona ni kweli information ni za kwangu, nikamwambia mfungeni. Alafu baadaye sijui ndo nilienda polisi, maana huwezi kuna nini, nakumbuka nafikiri nilienda kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu huwezi jua, anaweza kama amefanya tukio hapo katikati, usajili ukaonekana ni wa kwangu.
Mhm. Wa kwako. Na mpaka waamini kwamba sio wewe mhusika inachukua process ndefu sana.
Hapo hapo. Yaani majanga sana. Ngoja twende mtaani tena.
Mhm.
Haya.
Mi naitwa Jacob kutoka Sanawari. Moja kati ya matukio ambayo sitoyasahau ya utapeli, nilipigiwa simu kujiunga na kampuni fulani hapa Tanzania, ambapo walihitaji kabla ya kujiunga kwanza kuna kiasi ambacho natakiwa nitoe. So kuna kiasi kama 80,000 hivi kikawa kimechukuliwa, ikiwa mimi ndo natakiwa sasa nijiunge kama kiingilio. So mwisho wa siku baada ya kuwa nimefuatilia nikakuja kugundua kuwa sio kweli na wale walikuwa matapeli. Sasa sikuwa aware, mwisho wa siku nilienda tu kituo cha polisi nikawa nimeshtaki, nikapewa RB, lakini end of the day nikawa sijafanikiwa kupata chochote. Mimi kama mmoja kati ya waathirika wa tukio la wizi mtandaoni, ni washauri kwanza wasikilizaji wenzangu ama wananchi wenzangu kwamba cha kwanza kwenye issue yoyote ambayo inahusisha miamala au taarifa yoyote, usichukue uamuzi wowote ambao utapelekea kupata madhara kabla ya kuhakiki taarifa rasmi kutoka kwenye chanzo husika. Hilo ni la kwanza, lakini la pili, tufuatilie vitu. Kuna zile linki ambazo zinatumiwa kwenye magrupu, hizo ni changamoto. Kuona penyewe pia lazima tuhakikishe kwamba chanzo husika ndicho.
Umesikia?
Ya, na hiyo ishu ya magrupu pia ni hatari kwa sababu huko ndiko ambapo linki zinatumwa nyingi sana sana sana.
Hivyo kanatuma link za mimi siko kwenye magrupu juu eh.
Ya, yani unakuta tu linki imetumwa, labda sijui kuna ofa, sijui hiyo mambo ya bonus hayo. So alafu sasa
Mimi na group moja tu la kanisani na la familia. Na magrupu yangu mawili, la kanisa na la familia.
na familia basi.
Kwa huko heshima kwa kwenda mbele.
Yeah, so unajua kwenye ishu ya magrupu unakutana na watu tofauti tofauti, na tuseme labda kwenye group tuseme la hapa ofisini, labda wewe ukatumiwa linki kwamba kuna bonus sijui ya issue ya masuala ya hela.
Ofisini hapa conversation
Ehe, alafu sasa wewe si ndo umetumiwa hiyo linki, sasa ukaona na ushare na sisi pia, so unaituma tena kwenye group letu, so hiyo inakuwa ni changamoto.
umeituma.
Sasa mtu ambaye pia hana elimu akibonyeza hapo ndo inakuwa hatari zaidi ya
Inakuwa ni shida sana. I say teknolojia. Haya, tunarudi, tutumie tu ujumbe wako mfupi wa maandishi. Tunarudi kwa ajili ya kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao umeutuma kwenda namba 0782685925. Namba ni 0782685925 na namba ya kupiga simu ni 0743 021 021 0743 021 021. Sawa, sasa tukamsikilize.
Meneja wa TCRA Francis Miyeye.
Mihayo,
Yeah.
mhandisi meneja wa kanda hii kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania,
Meneja, yeah. Akitufafanulia vizuri kuhusiana na
akitufafanulia vizuri. Je, ukipata tatizo la namba yoyote ambayo unahisi imekufanyia utapeli au umetapeliwa na hiyo namba, nini ambacho unatakiwa kukifanya? Msikilize hapa mheshimiwa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA.
Na usikae nalo wewe mwenyewe, mshirikishe hata ndugu yako, mshirikishe hata rafiki yako, mshirikishe hata jirani. Mwambie kwamba bwana, kuna tatizo moja mbili, naona huyu ananiambia moja mbili tatu. Atakupa ushauri, atakwambia la hasha, huyo ni tapeli, huyo ni mwizi, achana naye. Kwa hiyo wewe ukiamua kukaa naye wewe mwenyewe unafikiri ni dili, hapana, utaibiwa, utanyanyaswa. Matokeo yake unapofika kwenye kunyanyaswa na kuibiwa, ndipo unaanza kusema jamani, mimi nimefanyiwa hivi. Ulitakiwa useme mapema kabla ya kutoa ushirikiano. Lakini nikisema kitu kingine, narudia tena, hakuna fedha rahisi. Kwa hiyo usiitoe hela yako kirahisi, usitoe ushirikiano wa kutaka kuibiwa kirahisi, kwa sababu ukitafuta hela kwa shida, basi hata yule tapeli apate kwa shida. Ni vizuri zaidi, anaweza akakwambia nimekutumia hela namba kimakosa, kwa hiyo rudisha kwenye mitandao. Mwambie mimi sio wakala wa kurudisha fedha. Wakala wa kurudisha fedha ni mtoa huduma wangu, wasiliana naye atakusaidia. Of course atakutukana.
Inawezekana akakusemea lugha mbovu. Sisi tusaidie mamlaka ya mawasiliano. Unachotakiwa kufanya, chukua ile namba ya simu, tutumie tu kwenda kwenye namba 15040. Kwenye 15040 tutaipokea ile. Itakwenda sehemu kuu tatu. Itakuja mamlaka ya mawasiliano, itakwenda kwa mtoa huduma kwa maana ya makampuni ya simu, lakini itakwenda jeshi la polisi kwa ajili ya ufuatiliaji. Kwa hiyo ili ubaki salama, ndugu msikilizaji, ni kwamba kwanza unatakiwa uwe mkali unapopata maneno ya kutaka kukuibia, lakini vile vile usipate hofu. Wengine wanawatisha, wanawaambia tutafunga namba yako. Mwambie mwenye mamlaka ya kufunga namba yake ni mtoa huduma anayemhudumia, sio mtu mwingine yoyote anaweza kufunga ile namba. Hapana. Kwa hiyo usitishike. Lakini ukipata changamoto zaidi, sisi kama mamlaka ya mawasiliano tuna dawati la huduma kwa wateja wa TCRA ambalo tunafanya kazi masaa 24 muda wowote, hasa saa 8 saa 9 usiku, asubuhi. Piga simu ujiridhishe. Ukipiga simu ni bure, haina gharama yoyote, na simu yenyewe ni 08 00 00 82 72. Narudia 08 00 00 82 72. Piga hiyo simu, pata ufafanuzi wowote. Narudia 08 00 00 82 72. Piga hiyo simu, pata ufafanuzi wowote. Na wengine pia hata matajiri huwa wanaibiwa, wanataka kuanzisha huduma ya mawasiliano kwa maana biashara ya kuanzisha labda redio, kuanzia television na nini, wanaenda kwa vishoka hawa wa mtaani. Wakienda kwa vishoka, maana yake wanawadanganya, wanawasemea yani lugha ambazo kwamba kupata TCRA leseni ni ngumu mno. Hao ni wezi. Kwa hiyo wewe tumia hiyo namba kuwasiliana na mamlaka ya mawasiliano. Ukishatumia hiyo namba, sisi tutakupokea, tutakupa ushauri wa bure, hauna gharama yoyote. Tutakuelekeza faida na hasara za kuanzisha kituo cha mawasiliano, yawe ya simu, yawe mawasiliano ya utangazaji wa redio na television. Tutakuambia kwa undani na tutakupa elimu kwa undani kuhakikisha kwamba hupati hasara. Ushauri wa bure usiokuwa na gharama unapatikana mamlaka ya mawasiliano. Usiende kwa vishoka na wasikutishe. Hawa vishoka ni sawa na wezi wengine, wanakutisha tu, wanakuambia kupata leseni mamlaka ya mawasiliano ni ngumu sana. Na ndio maana TCRA imegawanya mpaka ikatengeneza kanda. Sisi tuko kanda ya kaskazini ambayo nimeitaja ile mikoa ambayo tunaihudumia. Kwa hiyo wewe piga hiyo namba halafu pata ushauri. Tukuweze kukuwezesha na kukupa ushauri wa bure. Lakini tuna kanda nyingine, kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kati, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuna kanda ya Mashariki, lakini vile vile tuna ofisi kuu ya Zanzibar. Kote mamlaka tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanafurahia huduma ya mawasiliano kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana na kupashana habari, lakini vile vile na kukuza uchumi wa kidijitali.
Haya, kukuza uchumi wa kidijitali. Asante meneja wa kanda hii ya kaskazini, Mhandisi Francis Mihayo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA.
Yeah, na amefafanua vizuri zaidi zaidi.
Sana.
Yaani amefafanua kiasi kwamba wale wenye maswali, wale ambao walikuwa wanajiuliza nitaenda kuripoti wapi, nitaanzia hatua gani, hayo yote ameeleza vizuri zaidi.
Kwa hiyo kama unahisi hiyo namba imekutapeli na imefanya utapeli, hiyo namba unaweza ukaituma kwenye Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania kwenda namba 15040. Namba 15040.
15 0 40.
Nafikiri unaandika neno utapeli and then unalituma kwenda namba 15040. Unaandika neno utapeli
afu unaituma hiyo namba hiyo
kupitia namba hiyo unatuma kwenda namba 15040.
Yeah.
Ukisharipotia ile namba nafikiri inafanyiwa uchunguzi huko na nini mamlaka husika ya polisi na kadhalika na kadhalika. Aya, kuna kitengo cha huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Namba ni 08 00 00 82 72. Tarudia. Namba ni 08 00 00 82 72. Nijaribu kupiga kwa sababu anasema huduma ni bure. Najaribu tu alafu nakata. Naruhusiwa?
Okay, so nafikiri kwamba wasikilizaji wetu watakuwa wamepata maelezo zaidi, lakini pia nafikiri yule mama ambaye amesema ametapeliwa kuhusiana na hiyo ishu ya mnara, naamini pia ameandika hiyo namba, lakini atakapopiga atapata huduma zaidi, na naamini kwamba ishu yake pia inaweza ikashughulikiwa kwa sababu hakuna ambacho kinashindikana.
Na nakutania bwana siwezi. Yeah. Mm.
Kila kitu kinawezekana.
Mm.
So naamini pia ataweza kuipata huduma, lakini pia hata kama hujatapeliwa, kila kitu wanasema kila kitu ni akiba, wanasema akiba iozi, akiba iozi.
Eh?
So hakikisha kwamba hizo namba ambazo tumekutajia hapo unazichukua, unazihifadhi.
Mm.
Huwezi jua lolote laweza kutokea. So hiyo namba inaweza ikawa msaada kwako ukaepuka na ukaepukana na issue ya maswala ya kutapeliwa, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kuisha leo wala kesho. So ni wewe tu kuhakikisha kwamba unajilinda vipi dhidi ya matapeli, kwa sababu kila siku wanakuja na mbinu mpya, wanakuja na mambo mapya ili kuhakikisha tu kwamba wanakutapeli.
Eh.
So umemsikiliza hapa meneja wa TCRA amefafanua vizuri kwamba hela yako unaipata kwa ugumu.
Mm.
So hakikisha na wewe tapeli pia na yeye anaipata hiyo hela kwa ugumu. Usitoe kirahisi rahisi. Jua yako, mvua yako, kila kitu yako kwa ajili ya kutoa kutafuta pesa.
Mm. Alafu inakuwa mambo namna hiyo.
Alafu mtu from nowhere tu anatokea anaanza kukuambia mambo ambayo haeleweki, unatuma pesa.
Nye hela jamani, hela inauma nyinyi, acheni aisee.
Yeah, so wengine wanatapeliwa hela ambayo kiasi kikubwa kabisa ya.
Sasa kama huyu. Haya, tumalizie na message. Mimi ni Baraka kutoka Simanjiro. Mama yangu alimese alijibiwa mimi ni mwalimu, mwanao akaambiwa, mwanao akaumwa yuko Mungu wangu.
Okay, pia hakikisha basi unapotuma meseji yako unaiandika vizuri ili tuweze kuisoma kwa uzuri zaidi. Hakikisha unaiandika vizuri kwa mfumo mzuri, tusome vizuri ili tuweze kuelewa kwamba ulikuwa unamaanisha nini kwenye ujumbe wako ambao unautuma.
Haya, anko yuko salama kabisa. Kwa hiyo nachowashauri ni wasikilizaji wenzangu wawe makini sana anko. Haya, asante sana anko, hujasema unaitwa nani. Mwingine katuma SMMT, mwenyekiti na balozi. Haya. Meseji mbili za mwisho. Mama Ruwaida kutoka Chugani. Menia, nimetapeliwa shilingi 50,000, nitume nilipe mkopo wa mbuzi. Na namba ya kuweza kuripoti, anasema namba ya kuripoti tayari tumeshatuma kwenye mtandao, lakini hiyo ni digital, eh? Masuala haya kimtandao. J, lakini mwisho nilikupa ubaini kuwa ni matapeli. Nafikiri meseji zingine wanaziandika nusu nusu, afu zinakuja tena zinamalizia zikiwa nusu. Mimi nimetapeliwa 300,000, nafikiri tulimalizia hii. Hizi zingine mbili, kungekuwa na utulivu wa kuandika message tungesoma vizuri.
Yeah, cha msingi ni ili tujue kwamba ulikuwa unamaanisha nini.
Unamaanisha nini? Exactly.
Yeah.
So Violet, what's up? Tunamaliza?
Yeshikubwa ni kuhakikisha tu unakuwa makini jamani. Hata kama umesoma nini, hakikisha unakuwa makini katika matumizi ya mitandao ya kijamii ili uweze basi kufaidika zaidi na zaidi ya.
Zaidi. Jamani, mpaka wiki ijayo tena tuwatakie weekend njema. Mambo yote ni wa.
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. O maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea.